Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Babu Bidabida Online TV. Usisahau kulike, kucomment, kushare na kusubscribe channel hii ili mradi uwe wa kwanza kupata masomo yangu kila leo ninavyotoa. Okay, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu aliumba mbingu na ardhi, leo nimeamua kuwaletea somo ambalo la kumpeperusha mtu ima la kumpiga mtu njaiko. Ukihitaji kumsafirisha mtu, yani kumpiga kiatu mtu kutoka eneo moja kuelekea eneo lingine. Kwa mfano, kuna watu ambao wanaishi eneo moja kama jamaa, ndugu na marafiki, lakini ndani ya watu hao kuna mmoja na tabia ya wizi, mshirikina na kadhalika. Kwa hiyo wanahitaji kumtoa mtu yule, ama mlevi, msumbufu, wanahitaji kumpeperusha kutoka sehemu ile kuelekea sehemu nyingine. Kwa hiyo mtu anaweza akamove pasipokuwa na ridhaa yake mwenyewe, kwa ridhaa ya dawa. Sasa tuangalie jinsi gani ya kumpeperusha mtu huyu. Kwanza kabisa vitu vinavyohitajika, maandalizi: upate jumba la konokono ambaye aliyekufa mwenyewe, lakini yule ambaye aliyejifunua juu. Aliyejifunua juu, usichukue magubika, chukua mafunika, mafunua. Baada ya hapo unahitaji kuchukua nyungo, ambayo nyungo hiyo ama ungo wa kupetea mchele, aidha nafaka mbalimbali ambao uliyetupwa aidha jalalani au njiani, yani nyungo isiyotumika. Baada ya hapo utachukua ufagio ulioisha, yani ufagio uliotumika na ukaisha na ukatupwa, ukabaki kipisi, ukatupwa, ukatelekezwa. Baada ya hapo unahitaji uchukue magamba ya kinu cha enzi, yani kuna kinu cha kusagia nafaka kile cha enzi na enzi. Aidha Babu Bidabida mwenyewe amezaliwa amekikuta hicho kinu na atakiacha. Basi unahitajika uchukue magamba kidogo au taka za kile kinu. Badala ya hapo inahitajika upate nyayo ya mwendawazimu, yaani nikisema nyayo, sehemu alipokanyaga mwendawazimu, wewe ukachota nyayo yake, ila utumie kitu cha kuchotea, usitumie bare hand. Au ukapata takataka ya mwendawazimu, yani kitu chochote alichokishika mwendawazimu, aidha karatasi, mfuko, nini, kitambaa na kadhalika, hata pesa. Badala ya hapo, kitu kikubwa cha kuzingatia, unahitajika upate pesa ambayo uliogaiwa pasipo kuomba, ila iwe ya noti. Sawa sawa bwana, vitu hivi ukivipata utapata na kitu chochote kutoka jararani, aidha upate takataka ya aina yoyote kutoka jararani, kijiti na kadhalika. Baada ya hapo kabisa unahitajika upate mti ambao wa mfarakano ama mti wa mwamvuli. Ule mti wa mwamvuli wanapenda sana kupanda watu wenye nyumba za fensi, kutengeneza kama mwamvuli fulani, yani kama kivuli fulani, kama unavyoona hapo. Huo mti sisi tunauita mti wa mwamvuli au mfarakano, ndio huo. Upate hivyo. Baada ya hapo utamiksa pamoja hivyo vitu, utavichoma pamoja ama utavisaga pamoja. Unaweza sasa, kuna vitu vya kuunga, yani ni viungo, lakini kwanza tuangalie hii special. Ukishafanya hivyo sasa utapata usembe mzuri kabisa. Usembe huu ambao utakaopata wewe, sehemu yake ya kuitunza aidha iwe katika mwanzi au iwe katika jumba la konokono, na haukai ndani, kwa sababu tayari huo umeshabadilika na kuwa kiumbe kingine cha mitishamba. Baada ya hapo ukikipata vitu hivyo, ukihitaji kumfukuza mtu aidha jamaa yako ambaye anayekufanyia ushirikina, mtu mbaya na kadhalika. Hii haito match kwa mtu ambaye hajakukosea, inabidi mtu ambaye umeletewa malalamiko fulani, mwenye tabia mbaya na kadhalika, aidha wizi na kadhalika, ndio ana uwezo kumfanya hivi. Kwa hiyo utaenda sehemu ya nje ya eneo lako upate open space. Ina maana usifanyie kwenye majumba ya watu, yani kwenye mjumuiko wa watu. Ina maana utoke aidha uende polini hivi, sehemu ambayo nje kabisa na mji. Baada ya hapo sasa utapuliza ile dawa yako, unachota kidogo, utaiweka katika kiganja chako hapo ubavu wa kushoto, yani kiganja cha kushoto, utapuliza mashariki linapotoka jua, utakuja kusini au kaskazini, lakini utapuliza kona zote, ila umalizie Magharibi. Kwa hiyo kisha toka mashariki utageukia kusini au kaskazini. Baada ya hapo ukishamaliza kona hizi utakuja kumaliza na wapi? Na magharibi. Kwa manuizi, ewe fulani bini fulani, leo nimekuja hapa, mimi ninahitaji wewe uondoke katika mji huu wa Dar es Salaam. Babu Bidabida, kuanzia leo nakufukuza katika huu mji wa Dar es Salaam na kupiga kiatu. Kuanzia leo usiwepo tena katika mji huu wa Dar es Salaam. Yaani Dar es Salaam uisikie kwenye bomba, uondoke wewe na mali zako zote, ondoka. Ama uondoke wewe tu na mali zako uziache. Kwa hiyo mtu huyo anaondoka na pasipokuwa na shaka yote, yaani haitaweza kupita hata wiki mbili. Hii ina uwezo wa kumsaidia mtu kuziba mdomo. Hii itamsaidia mtu kama ana kesi mahakamani kufukuza mashahidi. Hii ina uwezo wa kumsaidia mtu aidha ana jambo fulani, kesi fulani imemkabili, mtu ana ugomvi na watu fulani, mtu anahitaji yeye ni bosi, top bosi au ni mfanyakazi, lakini wafanyakazi wenzake wanamsumbua mno mpaka wanadiriki kumfukuzisha mtu kazi. Basi hii una uwezo wa kumtia mtu zohari na akaondoka na asirudi tena mpaka utakapotaka wewe. Kwa hiyo tumuogope Mwenyezi Mungu na tumche Mwenyezi Mungu jamani. Nimefundisha hii si kwamba iwe silaha ya kumpiga kila mtu, hapana. Hii ni silaha ya kuhifadhi aidha waganga muhifadhi, aidha watu binafsi ambao muleshikwa. Hata lile tego la kunasiana, basi ile nimefundisha sio kwamba kila mtu tena mpige mkewe au aidha mumewe, hapana. Ile nimefundisha kwa ajili ya watu wanaoonewa. Kwa hiyo na hii nimefundisha kwa watu ambao wanaoonewa. Kikubwa usisahau kulike, kucomment, kushare na kusubscribe channel hii ili mradi uwe wa kwanza kupata masomo yangu kila leo ninavyotoa. Ni mimi Babu Bidabida Online TV. Usisahau kulike, kucomment, kushare na kusubscribe. Ninayo taarifa nzuri ambayo nimefungua duka ama branch hapo Kenya ambayo Shanzu. Kwa wakazi wa Kenya nimefungua duka hapo Shanzu. Mpigie wakala wangu kwa namba za simu 0711 69 44 74. Hizo ni namba za Safaricom ambazo za wakala wangu wa huko. Lakini pia ukihitaji kuwasiliana na Babu Bidabida, wasiliana na mimi kwa namba za simu 0765 45 89 10 kama ilivyo ada. Aidha ukihitaji kujiunga katika grupu letu la wakubwa, mambo hayo utayapata katika grupu la wakubwa. Ada ni 1,500,000. Aidha ulipie shilingi 400,000. Grupu hili la shilingi 400,000 kozi yake ni miezi 3. Aidha ulipie shilingi 5,000 kila baada ya mwisho wa mwezi ulipie shilingi 2,000. Hili ni grupu changa la kawaida. Kwa hiyo kama unahitaji kujifunza vitu vingi, tiba mbalimbali, basi jiunge katika grupu kubwa ili kufaidika zaidi na zaidi. Wasiliana na mtoa huduma sekretari wangu anayepatikana Dar es Salaam anytime kwa namba za simu 0718 94 66 68. Lakini pia vile vile usisahau kwamba dawa yetu ukishaiandaa makazi yake inahitajika iwe mazingira ya nyuma ya nyumba yako. Usiiweke mbele ya nyumba yako. Utaiweka chooni, utaiweka kokote pale, iwe nyuma au kuichimbia polini, kwa sababu huu ni uchawi. Kwa hiyo sasa baada ya hapo wewe unahitaji kwamba iwe silaha ya kumtia mtu kichaa. Mwizi amekuja kukuibia, unahitaji kumtia kichaa. So umeibiwa simu, umekuja umeibiwa sijui nini, unataka kumwadhibu mtu kwa kitu cha shilingi 20,000. Japokuwa ni mali yako, lakini msamehe tu, sawa sawa. Kutafuta, unahitaji kumpiga mtu amekuadhibu kwa kiasi kikubwa, amekuchukulia mke, amekuchukulia mume, amekudhulumu mali zako na kadhalika, mapesa yako mengi. Kwa hiyo ni vitu hivi ambavyo vinavyohitajika kuvifanya kwa hali ya juu. Kikubwa ni kusihi kabisa, kuna vitu vya kuunga katika hii dawa, lakini kama ukihitaji dawa hii iliyokamilika ipo na imekamilika kila idara, lakini tunaiuza kwa gharama kubwa sana. Kwa hiyo nakusihi wewe mwanafunzi, jitahidi utengeneze mwenyewe. Hakuna kitu bora kama umesikiliza, umefundishwa na mwalimu na umefanyia practice, umeiandaa mwenyewe, na baada ya hapo unakuja kuifanyia practical sasa. Hiyo ndio inakuwa bora na ndio sifa ya mwanafunzi. Kila kitu cha kununua, kwamba kitu kidogo Babu Bidabida hauna iliyokamilika, unauziwa, utakuwa haujui ujuzi. Maana utakuwa unatumia elimu yangu mimi. Hata riadha wengi mnachukua pete, mnanunua pete, lakini kaeni riadha, muite majini, na baada ya hapo sasa mupate pete zenu zilizokamilika.
Naomba kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, tunapatikana Dar es Salaam, Yombo Buza kwa Mama Kibonge. Ukifika hapa Buza kwa Mama Kibonge, njoo mpaka roundabout hapa msikitini, uliza ilipokuwa baa ya Gaddafi zamani. Tuko hapo hapo ilipokuwa baa ya Gaddafi zamani. Ukifika uliza duka la dawa za asili la Babu Bidabida. Utafika dukani kwetu na ni wauzaji wa dawa jumla na rejareja. Wabillahi tawfiq wa adha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Usikose somo namba 2 la hili hapa, kwa sababu hii ni introduction, lakini kazi kamili tutaipata kwenye somo letu la pili. Next target tutajifunza jinsi gani ya kumrudisha mtu mume, aidha mke, ndugu, jamaa, kumrudisha mtu ndani ya masaa 3 tu. Kwa hiyo hiyo ndio next target. Weka bando lako, usisahau kusubscribe, like na kucomment. Bye bye, thank you for watching.